Waombolezaji na wanafamilia wote, poleni sana. Mungu wa faraja aendelee kuwafariji. Na kwa sababu ya heshima ya sala hii maalum kwa ajili ya ndugu zetu waliolala, nitaomba kama una nguvu ya kusimama, tafadhali usimame. Sasa na tutulie tuombe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Na siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Mungu, uturehemu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako hawa uliotupa kukaa nao, tukapokea mema mengi kutoka kwao, na sasa unawaita kutoka katika maisha haya. Kwa ajili hiyo tunaomba wafariji wanafamilia hawa ambao mioyo yao imeona mashaka makubwa na uchungu wa msiba huu. Tazama, wewe ni Mungu yeye yule uliyesema katika neno lako, nami nitafuta kila chozi katika macho yao. Basi wewe uliye mtulizaji wetu na mfariji wetu, utulize mioyo ya watoto wako, wafariji katika pendo lako la kimbingu, uwalinde na kuwatunza sasa na daima wanafamilia wote waliopata msiba huu. Na wakati huu tunapomaliza katika ibada hii, watoto wako watasafiri, wengine watakuwepo hapa na wengine watapelekwa mikoani kwa ajili ya ibada za mazishi. Ninaomba e Bwana walinde, Mungu wa rehema uende pamoja nao, waokoe na ajali na kila balaa na mkosi na kisirani na manguvu yote ya giza na mauti na kuzimu. Baba, ukawashindie katika mambo yote. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, na utangulie kuvuka mbele za watoto wako hawa. Wabariki e Bwana, na amani yako ikae pamoja nasi. Tuwaombea hata wale waliopoteza mali na vitu na waliopata hasara, ninaomba uwapiganie, watulize mioyo yao. Ninakushukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amani ya nchi hii, na kwa jinsi ambavyo viongozi wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mawaziri wenye dhamana mbalimbali katika serikali, lakini kipekee sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa mstari wa mbele katika maombolezo haya na katika ibada hii akimwakilisha rais na serikali yote. Twaomba kwa ajili ya makamu wa rais, twaomba kwa ajili ya rais wa Zanzibar, twaomba kwa ajili ya mhimili wa bunge pamoja na mahakama. Twakusihi kwa namna ya kipekee kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, ukimpa faraja na kumtuliza hata katika majukumu ya kitaifa aliyoko ughaibuni. Lakini asante kwa uweledi, utashi, uwezo, upendo na utu aliyoonyesha katika msiba huu. Ninaomba umfariji, umtunze, umlinde mwilini, umlinde rohoni, umpe maisha marefu na baraka yako ikae pamoja naye daima. Bwana Mungu wa majeshi, nimeomba kwa ajili ya waombolezaji wote na watu wote walioshiriki katika ibada hii, wabariki sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen.
Na pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Na Bwana awainulie uso wake, awape amani. Awabariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwenu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.
Viongozi wa dini, karibuni tuendelee na utaratibu wa kuaga. Viongozi wa dini pamoja na jukwaa lote, naomba tu basi niombe tuongeze spidi kidogo, waombolezaji ni wengi. Red Cross, naomba tusiwe mbali na maeneo ambayo waombolezaji wanapita ili kuweza kutoa msaada pale utakapohitajika. Watoa huduma wetu kwa maana ya Red Cross, Scout, tusiwe mbali na eneo ambalo waombolezaji wanapita. Viongozi wa dini, karibuni tuendelee na utaratibu wa kuaga. Viongozi wa dini pamoja na jukwaa lote, naomba tu basi niombe tuongeze spidi kidogo, waombolezaji ni wengi. Red Cross, naomba tusiwe mbali na maeneo ambayo waombolezaji wanapita ili kuweza kutoa msaada pale utakapohitajika. Watoa huduma wetu kwa maana ya Red Cross, Scout, tusiwe mbali na eneo ambalo waombolezaji wanapita. Viongozi wa dini, karibuni tuendelee na utaratibu wa kuaga. Viongozi wa dini pamoja na jukwaa lote, naomba tu basi niombe tuongeze spidi kidogo, waombolezaji ni wengi. Red Cross, naomba tusiwe mbali na maeneo ambayo waombolezaji wanapita ili kuweza kutoa msaada pale utakapohitajika.